Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Okay, wana Vumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki ambacho tunaangalia michezo iliyotokea siku ya leo. Na siku ya leo ni siku ya asubuhi ambayo tumeamkia michezo inayojiri katika ulimwengu wa soka, lakini tukiangalia sana hapa nchi ya Tanzania. Siku hii tupo hapa katika Vumbua TV na tukileta michezo ile ambayo inahusishwa sana usajili. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na mimi ndo FABIDIGO wa Vumbua TV. Habari imekuwa ni nzuri zaidi, habari imekuwa ni nzuri na inafurahisha pale ambapo naona Simba Sport Club ambapo wanaamua kuwa vizuri katika usajili na kuamua kumleta mchezaji fulani ambaye anaitwa Khama Billiet. Khama Billiet kutoka Msimbazi, kutoka Afrika Kusini kuja Msimbazi, ambaye anatakiwa kutua hapa katika majira ya saa 8 ili aweze kusajiliwa, aweze kusaini ili aweze kusaini Simba Sport Club. Habari hii imekuwa inavutia sana katika vyombo vya habari, maana pale ambapo Simba Sport Club imeamua kuanza kuwatangaza wachezaji leo, wachezaji hao ambao waliosajiliwa msimu huu, ili kuwatangaza kwamba waweze kujumuishwa na kikosi cha Simba ambacho kimekuwa ni gumzo kwa Afrika Mashariki pale ambapo wanachukua makombe mara tatu mfululizo na kombe la FA Federation Cup la Azam mwaka huu wamelichukua tena kwa kishindo baada ya kuitoa Azam na Simba, Azam na Yanga, hapo baadaye wakaja kumpiga Namungo ambao watakutana naye katika ngao ya jamii tarehe 29 mwezi huu wa 8. Habari inasema kwamba baada ya Simba kutoa tamko jana kwamba wataanza leo kutangaza wachezaji waliowasainisha, Vumbua TV haiko nyuma, ipo mbele kwa ajili ya kuwaletea habari zile zinatakiwa. Manara Haji Manara jana ameongea na vyombo vya habari kwamba leo ndipo wataanza kuchomoza risasi zao zile ambazo zimesajiliwa. Baada ya hapo, mtu ambaye alikuwa afahamiki masikoni mwa watu pale ambapo wanasema kwamba Simba amesajili wachezaji wa maana akiwemo Bernard Morrison na wachezaji kina Shonga na mchezaji mwingine ambaye anaitwa Khama Billiet Mzimbabwe huyu ambaye anaicheza Kaizer Chiefs. Habari hii imekuja kwamba ina uhakika ndani yake kwamba Khama Billiet wa Simba Sport Club wa sasa hivi anasainishwa kwa hela yoyote ambayo ataingia dau na Simba Sport Club. Maana yake ni kwamba Pacome anataka kuifanya Simba iwe ya kimataifa zaidi ili iweze kushindana na timu yoyote Afrika. Lengo la Simba ni kumsainisha huyo mchezaji ili aweze kuwa katika kikosi cha Simba ili aweze kuisaidia Simba Sport Club. Habari hiyo imekuwa ni nzuri, lakini kwa sasa hivi sasa tunakuja kuangalia Simba Sport Club ilivyo. Simba Sport Club sasa hivi inadai ya kwamba yeye ipo katika uimarishaji wa kuimarisha beki pamoja na forward, maana viungo wanao, lakini sasa hivi wanachomhitaji sana ni mchezaji yule ambaye anajituma zaidi.
Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.